Bana, leo ikiwa ni siku ya nne tangu Niffer na baadhi ya vijana walipopewa msamaha rasmi kabisa na rais kwamba kuanzia siku hiyo wapo huru na wanaweza kuendelea na shughuli zao mbalimbali. Watanzania walifurahia sana hiyo taarifa, na unakumbuka Niffer, watu wengi walikuwa wanamwombea sana Niffer kwa sababu Niffer alikuwa ni kijana mwenye influence kubwa sana, mashabiki wengi sana walikuwa wanamwonea huruma Niffer na wanatamani kwamba Niffer arudi dukani aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Sasa tuliposikia kwamba Niffer ameruhusiwa, basi Watanzania tulifurahi sana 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 sana. Sasa bana, kuna jambo jipya kidogo ambalo limeibuka na jambo hili tumelikuta kwenye familia ya Niffer kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea hadi this time. Sasa unajua kuna huyu mchungaji anaitwa Pastor Tony Kapola. Huyu mchungaji alikuwa ni mmoja kati ya wachungaji ambao walijitolea kwa asilimia kubwa sana kumwombea Niffer na vijana wote wale waweze wakaachiwa huru, na baada ya muda mchache kweli Rais wa Tanzania moja kwa moja akawaachia huru vijana wengi sana. Sasa bana, leo hii ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Niffer, lakini pia ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa mume wa Niffer ambao anatumia jina la OG, kwenye comments mbalimbali pale chini utaona kuna baadhi ya maswali. Maswali mengi wa Tanzania wanajiuliza, jamani, Niffer tumesikia kwamba amerudi, tunatamani sana tumuone dukani, tunatamani sana tumuone Niffer. Sasa pale chini mashabiki wameanza kujibizana, wanajibizana wenyewe kwa wenyewe. Kuna huyu shabiki anasema, jamani, kwa yote yale ambayo Niffer amepitia, mwacheni Niffer apumzike hata wiki moja, na baada ya hapo Niffer anaruhusiwa kuanza kazi. Kiukweli amepitia jambo zito sana. Unajua bana, jambo la kukaa mahabusu ni jambo ambalo si la kawaida. Kuna vitu ambavyo unakutana navyo huko mahabusu, ni experience ambayo hujawahi kuwa nayo before. Hivyo ni jambo gumu sana ambalo Niffer amekutana nalo, na pengine bado akili yake haijakaa sawa hadi sasa hivi, ndio maana anajitafuta kidogo hadi sasa hivi. Ndio maana watu wengi wanasema mwacheni Niffer akae nyumbani hadi pale ambapo akili yake itatulia. Akili ya Niffer ikitulia, basi moja kwa moja atarudi dukani na ataendelea na shughuli zake za hapa na pale. Lakini hadi sasa hivi Niffer anatulia tu home kwake pale, atakula vizuri, atakunywa maji ya kutosha ili mawazo pamoja na stress zipotee na arudi dukani akiwa na afya njema kabisa. Hilo ndio jambo ambalo kila Mtanzania analiombea kuhusiana na Niffer. Bana, mimi na imani of course mimi na imani kabisa kwamba Niffer atarudi dukani muda si mwingi, na hiyo itakuwa ni furaha yangu pia. Nikushukuru sana, uwe na siku njema rafiki yangu.